Ninaye mwanangu wa dhahabu sana, H Baba, moja kati ya wasanii wa kongwe ambao kiuhalisia watu walikuwa wanamuona kama ni mtu wa kawaida, lakini tulivyompa nafasi ya kuwa ambassador wa kampuni ya kwanza nilomwombea nilimwombea kwa Diamond Platnumz, Wasafi Bet, au sio bwana, akaupiga mwingi. Tulipokuja Magic Builders International akaupiga mwingi. Tulikuwa naye mwaka jana. Ukiona mtu tumemrudia ujue kwamba aliyafanya yaliyo mema. Ukiona mtu tumemuondoa ujue alishindwa kuyafanya yale ambayo kampuni ilikuwa inayataka. Tulikuwa na wengi sana, mpaka tumbo kubwa tulikuwa naye hapa, lakini tumemfukuza kwa sababu hatujaona impact yake, au sio bwana? Karibu H Baba kwa mara nyingine kwenye Magic Gypsum Board kutoka Magic Builders International
National Limited.
Limited. Yes.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza nimshukuru sana Baba Levo, asiyeshukuru kafiri. Namshukuru sana Baba Levo, naishukuru Magic Builders International Limited. Yaani unajua hakuna kitu kizuri kama unapofanya kazi na ukaitendea haki kwenye kufanya kazi. Usiwe barozi barozi jina tu, uwe barozi kwenye utendaji wa kazi. Kiukweli Tanzania imekamatika. Tanzania imeshikika. Tanzania ipo mikono salama ya Magic Builders International Limited. Yaani ipo mikono salama. Unapozungumzia White Skim Wall Put, ni wall put bora kabisa ambayo hatushindani na mtu. Sisi ndio tumeshikilia usukani huu, madereva ni sisi. Chagua gari la kupanda, la Baba Levo, la H Baba, la nani, utajua wewe, lakini madereva ni sisi. Kiukweli tumeupiga mwingi na tunaendelea kuupiga mwingi. Mimi ni bingwa wa kuzunguka mikoani mpaka vijijini. Unapozungumzia Tanzania, kwa sasa tumekuja na Magic Gypsum Board. Unapozungumzia gypsum board, nataka nikwambie kitu kimoja. Watu wengi mnajua kabisa kwenye nyumba ile bodi inavyokaa juu. Katika kipindi hiki cha mvua ndio ukitaka kujua sisi ni kiboko. Hebu tumia Magic. Tumia Magic Gypsum Board ya kwetu sisi kutoka Magic Builders. Utasema H Baba umeongea kitu kizuri sana. Na nimepata malalamiko sana Baba Levo. Wapangaji wengi sasa hivi wanakimbia nyumba.
Yeah.
Wanakimbia nyumba kwa sababu mabodi yanadondoka chini.
Yeah.
Sasa ndugu zangu wenye nyumba mliobahatika kuwa na majumba, nataka ni Magic Builders tu wamekuletea Magic Gypsum Board ambayo ukiweka pale bodi yako, amini mimi ninachokwambia, uone unyevu unyevu, hutoona chochote, timaji sio yanachuruzika taratibu, hutoona hicho. Yaani utakachokiona wewe ni usafi wa bodi yako, bodi imara kabisa, haishindani na bodi yoyote. Sisi ni mabingwa, hatushindani na mtu jamani, ndugu zangu. Nataka niwaambie kitu kimoja, mimi nitoe shukrani za dhati kwa kampuni ambayo imeniamini, Magic Builders imeniamini, na nitaendelea kufanya nao kazi na nitafanya kazi na mabalozi wenzangu na waheshimu, na tutapiga kazi mwanzo mwisho. Baba Levo umeniamini, na mimi nasema siwezi nikakuangusha kwa sababu mimi umeniamini na mimi sikuangushi.
Yes. Sasa.
Sasa kingine nataka niwaambie kitu. Makampuni mengine wale ambao mnataka kufanya kazi na H Baba, nataka niwatangazie leo rasmi kabisa, kumuona H Baba kuhusiana na kufanya kazi na kampuni yoyote, utamwona Baba Levo.
Huo mzigo atanimaliza.
Yaani huyu ndio meneja. Tuliongea na tukalimaliza, tulizungumza.
Niko nao, imeisha hiyo, imeisha hiyo.
Na likaisha.
Imeisha hiyo ndugu yangu.
Ukimwona Baba Levo jambo limeisha.
Wala msio na wasiwasi, H Baba yupo.
Sawa.
Thank you very much.
Tuko pamoja.